Mwanafunzi wa chuo cha utalii Marangu mkoani Kilimanjaro, Clara Kimathi mwenye umri wa miaka 21 amefariki dunia baada ya kushambuliwa na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake na houseboy wa familia aliyokuwa akiishi kwa madai ya kukataa kumpa penzi. Mwanafunzi huyo alikuwa akiishi na moja ya familia iliyopo kitongoji cha Mieresini, kata ya Makuyuni, wilaya ya Moshi, baada ya baba na mama yake kufariki dunia miaka michache iliyopita. Inaelezwa kuwa baada ya mwanafunzi huyo kujeruhiwa Disemba 5 mwaka jana, alikuwa amelazwa hospitali ya KCMC kwa zaidi ya miezi miwili, ambapo hali yake haikutengamaa kutokana na majeraha makubwa aliyoyapata, ambapo inadaiwa alichomwa visu vitano vya tumboni, mgongoni na kusababisha utumbo kutoka nje. Na ilipofika Februari 25 mwaka huu alifariki dunia. Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo Disemba 5 mwaka jana, na tayari hatua kadhaa za kisheria zilishachukuliwa dhidi ya mtuhumiwa huyo. Namnukuu akisema kwamba Disemba 5 mwaka 2024 saa 5:30 huko maeneo ya Mieresini, kata ya Makuyuni, Himo, binti aitwaye Clara Kimathi umri miaka 21, mwanachuo cha utalii Marangu, alijeruhiwa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali upande wa kushoto na tumboni na kijana wa kazi za ndani, amesema Kamanda Maigwa. Kamanda Maigwa amesema kuwa chanzo cha tukio hilo ni baada ya marehemu kumkatalia penzi houseboy huyo. Na mnukuu anasema, kiini cha tukio hili ni kumtaka kimapenzi marehemu kwa nguvu. Mbinu iliyotumika ni kumjeruhi marehemu kwa kumkata na kitu chenye ncha kali upande wa kushoto na tumboni na mtuhumiwa aitwaye Ezekiel Komba baada ya kutenda kosa hilo, na alitaka kujiua kwa kujikata koromeo, amesema kamanda. Kamanda Maigwa amesema taarifa za kifo cha mwanafunzi huyo amezipata Februari 28 mwaka huu 2025. Selven Oiso ambaye ni baba mlezi wa Clara ambaye ni marehemu anaishi kitongoji cha Mieresini Himo, amesema binti huyo wamekuwa akiishi naye tangu mwaka 2019 na alikuwa afanye mitihani yake ya kumaliza chuo Disemba mwaka jana. Anasema kuwa Disemba 5 mwaka jana yeye na mkewe hawakuwepo nyumbani na mfanyakazi wao wa ndani houseboy ndiye aliyebaki wakati Clara ambaye ni marehemu hayupo. Ameeleza kuwa wakati Clara anarudi chuo saa 9 alasiri walikuwa wao peke yao nyumbani, hivyo houseboy akatumia fursa hiyo kumtaka kwa nguvu kimapenzi. Na mnukuu baba mlezi akisema kwamba huyu kijana alikuwa amekaa kwangu miezi miwili. Bahati mbaya sisi siku ya tukio tukiwa kwenye pilikapilika za kutafuta riziki, nilimwacha Clara akiwa anaenda chuoni na huyu kijana anaendelea na shughuli zake za hapa nyumbani. Sasa ilipofika jioni, wakati narudi, niligonga geti, alikufunguliwa. Kumbe huyu binti alivyokwenda chumbani baada ya kurudi chuo, yule kijana alifunga geti zote na kwenda kumtaka kwa nguvu kimapenzi chumbani kwake. Katika zile purukushani ndiyo kukatokea hayo yaliyotokea. Anasema kutokana na geti kubwa kutofunguliwa, ilimlazimu azunguke nyuma ya nyumba apitie geti dogo, ambapo anaendelea kusema na mnukuu, chumbani kwa Clara niliona taa zinawaka saa 10 kasoro hivi. Wakati huo Clara analia huku akisema anataka kufa. Nilifungua mlango na kukuta binti amelala kwenye damu yake. Akanambia, baba nakufa, Ezekiel amenikata baba, kanipiga na kunikata na kufa, amesimulia baba huyo, ambapo amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na tukio hili. Lakini aidha amesema alimuwaisha hospitali ya Faraja iliyopo Himo, baadaye akahamishiwa hospitali ya mkoa wa Mawenzi na kisha hospitali ya KCMC ambako alifariki dunia. Akizungumza baba mdogo wa marehemu Onesmo Kimathi amesema baada ya kupata taarifa za mwanaye huyo alifika hospitali ya KCMC na kumkuta akiwa kwenye hali mbaya, hawezi kutembea wala kukaa kutokana na kujeruhiwa uti wa mgongo, huku utumbo likiwa limechomwa visu vitano na utumbo umetoka nje. Nilipofika hospitali ya KCMC marehemu alikuwa amejeruhiwa vibaya sehemu za mkono, mgongoni na visu vitano vya tumboni na utumbo ulitoka nje. Hali yake ilikuwa ni mbaya, hata kuzungumza alikuwa hawezi, alisema mzee Kimathi. Amesema kabla ya kukutwa na madhila hayo alimwambia mwaka huu anamaliza chuo na atarudi nyumbani kwenda kukaa na wadogo zake. Mwili wa mwanafunzi huyo unatarajiwa kuzikwa wiki ijayo kwenye sehemu ya makaburi ya wazazi wake. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ni moja ya taarifa ambayo inahuzunisha na kusikitisha pindi ukiamua kuifuatilia. Ni taarifa ambayo ni mbaya. Taarifa ambayo inashika hisia za watu wengi sana, inahuzunisha kwa asilimia kubwa. Ukiitizama, ukiisikiliza, unaona kabisa binti ameweza kukatishwa uhai wake akiwa katika hali ambayo hakuitarajia. Ameweza kukatishwa uhai wake. Na ni vyema vijana wengi tukajitambua mambo ambayo tunayafanya. Swala la mahusiano, swala la mapenzi halipaswi kuwa ni swala ambalo linahitaji kutumia nguvu. Siku zote watu wamekuwa wakisema na siku zote tumekuwa tukisema kwamba swala hili halihitaji utumie nguvu. Ukiona umekataliwa, ondoka uende. Kafanya shughuli nyingine, utampata mwingine ambaye atakuwa ni bora zaidi ya huyo ambaye unaendelea kumng'ang'ania. Bwana, nikukumbushe hii ni Mbayu TV. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na pale Instagram tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, huko pia hakikisha kwamba unatufollow huko ili kuweza kuzipata zote ambazo zinakuwa zinatokea kila wakati. Niite David Edward. Jumapili njema iwe kwa upande wako.